Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi makao makuu Dodoma. Na mimi naitwa Edna Lameck ambaye ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi UVCCM Tanzania. Ikiwa leo ni siku yetu nzuri ya tarehe 24, niwakaribishe hapa kwa kazi moja tu ya kutoa taarifa juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na mimi kama ndio mwenye kitengo hicho cha idara ya hasa ya mawasiliano. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakumbuka mnamo tarehe 17 Aprili ya mwaka huu 2023, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ndugu Mohamed Ali Kawaida alifanya ziara ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi katika mradi wa vijana na wanawake, yani Building Better Tomorrow wa Youth Initiative and Agribusiness ya almaarufu kama BBT, wote tunaufahamu, ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo, na alitembelea vituo atamizi 9 kati ya 13 ambavyo vipo katika mikoa 11, na katika vituo hivyo mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mohamed Ali Kawaida alitembea mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mbeya, Mtwara, Morogoro, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Mwanza, Kagera, Kigoma na Tabora. Mradi huu wa BBT ambao awamu yake ya kwanza kabisa katika dirisha la mafunzo wameteuliwa vijana 812 ambapo vijana wa kiume ni 530 na wa kike ni 282, na kwa sasa wizara inaendelea na dirisha la pili ambapo vijana wanaoshiriki katika mnyororo wa thamani, yani walio shambani hivi sasa, ni utekelezaji wa maono ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake mema tu kwa vijana wa Kitanzania katika kuwafanya wawe wazalishaji wa kutegemewa katika nchi yetu ya Tanzania, bara la Afrika, lakini pia na dunia, hasa katika sekta ya kilimo. Sasa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mohamed Ali Kawaida, kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, amempongeza kwa dhati mwenyekiti wa CCM Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwatendea haki vijana wote wa Tanzania, na ikiwa yeye Mohamed Ali Kawaida kama kijana mwenye dhamana ya vijana wote wa nchi hii, ni jukumu lake la msingi katika kuhakikisha anayatekeleza kwa vitendo yale maono yote ambayo yameandikwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na anatekelezwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, ndugu Kawaida kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi anaipongeza Wizara ya Kilimo iliyopewa mamlaka ya utekelezaji wa mradi huu ambao unaongozwa na Comrade Hussein Bashe, ambaye pia ni Mheshimiwa MNEC na Waziri wa Kilimo, akiwa akisaidizana kwa karibu kabisa na naibu wake Waziri Comrade Anthony Mavunde, na imedhihirisha kwamba bila shaka vijana walioaminiwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan wanaendeleza kasi yake katika kuondoa vijana kwenye umasikini, lakini pia kujiajiri hasa katika sekta ya kilimo. Ndugu Kawaida ameiona programu hii ya BBT ambayo inaendelea kuwawezesha vijana zaidi kuweza kushiriki na hasa vijana na wanawake katika kilimo biashara ili kuweza kuwapatia ajira na kuimarisha usalama wa chakula, na anaipongeza sekta ya kilimo yenye pato la taifa yani GDP pamoja na kuinua hali ya maisha na jamii ya Watanzania, na hivyo kama mradi huu ulioleta majawabu kwa vijana kuweza kushiriki katika sekta hii ya kilimo, sasa mnyororo wake wa thamani unaonekana kwa vitendo. Na sasa serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ina majawabu ya vijana ya kushindwa kumiliki ardhi kwa ajili ya kilimo biashara, kukosa ujuzi na kukosa masoko na mtazamo hasi hasa kwenye utegemezi na sekta ya kilimo cha mvua ambacho kwa muda mrefu kimeifanya sekta ya kilimo kuwa inaonekana kina mwendo wa kujivuta, yani mwendo wa kobe. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo kwa kuona fursa mbalimbali hasa zinazopatikana katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, sote tunafahamu kwamba nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa eneo kubwa la ardhi yenye rutuba na imebarikiwa msimu mzuri sana wa majira ya hali ya hewa hasa ya mvua na kadhalika. Lakini kwa sasa pia serikali imejielekeza sana kwenye kilimo cha kisasa, yani irrigation farm ama kilimo cha umwagiliaji ambacho kinafanya vizuri kote duniani na kimeleta mapinduzi makubwa hasa kwa watu ambao wanajiingiza katika sekta ya kilimo. Na Mheshimiwa Rais Kupitia Wizara ya Kilimo ameiondoa ile dhana potofu ya kuona kama kilimo imekuwa ni adhabu, na wote tunafahamu huko pengine zamani vijana ilikuwa inaonekana ni ngumu kujihusisha na sekta hii ya kilimo, lakini sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Ali Kawaida, kwa kuyaona maono haya makubwa ya Mheshimiwa Rais, tumeamua kwenda kuyatafasiri kwa vitendo, kutembelea na kuona utekelezaji ambao umefikia hivi sasa, na ni watoe wasiwasi kwamba vijana wale wanafanya vizuri sana sana sana. Tayari wameshaanza kuelewa masomo, lakini kufanya kilimo cha kisasa chenye tija, ambapo moja kati ya mikakati mikubwa kabisa kwenye sekta ya kilimo katika Wizara ya Kilimo juu ya mpango mkakati wa Ajenda 1030 ni kuhakikisha inapofika 2030 basi Tanzania inakuwa na vijana ambao ni wakulima bora, lakini matajiri kwa upande wa uchumi, kwa sababu tunafahamu wote kilimo ni ajira, kilimo ni uti wa mgongo na kilimo ni fedha. Na matajiri wote ama watu wote ambao wameendelea duniani basi wamewekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo kwa kuangalia hayo, nchi yetu kwa baraka ambazo imepewa na Mwenyezi Mungu, ardhi yenye rutuba, watu ambao wanaweza kujishughulisha, lakini na viwezeshi vikubwa ambavyo serikali inafanya jitihada kuhakikisha sekta hii inakuwa, basi kufika 2030 Tanzania itakuwa imepiga hatua kwenye sekta hii. Lakini pia mwenyekiti ameweza kushuhudia kwa vitendo utekelezaji wa lengo la miaka 8 ya BBT kwa kuwa angalau biashara moja ya kilimo yenye faida endelevu inayoongozwa na vijana katika vijiji 12,000. Aidha, BBT inatarajiwa kutengeneza zaidi ya ajira milioni 3 kufika mwaka 2025-30. Mtakumbuka katika ilani ya uchaguzi ambayo tumeinadi sisi kama Chama cha Mapinduzi na sisi kama Umoja wa Vijana ya 2020-2025, moja kati ya ahadi kubwa za serikali ni kuhakikisha Tanzania inatoa ajira milioni 8, ambapo kufika 2025 sekta ya kilimo peke yake itakuwa imeshazalisha ajira milioni 3 na serikali kubaki na kuendeleza kuzalisha ajira milioni 5 ambazo tunaziona hivi sasa. Mheshimiwa Rais ameweka jitihada sehemu nyingi katika hasa kurasimisha zile ajira ambazo zilikuwa si rasmi kuingia katika mfumo rasmi. Vijana wanaendelea kujiajiri na kuendelea kupunguza tatizo hili ambalo linaikabili dunia nzima. Utaona kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa katika kuhakikisha tunaikabili tatizo hili, kwa sababu kama sekta ya kilimo peke yake itatoa ajira milioni 3 kufikia 2025, basi hapo hujagusa bado sekta zingine. Utagundua kwamba tatizo hili ama ahadi hii ambayo imetolewa kwenye ilani ya uchaguzi itakuwa imetekelezwa kwa vitendo. Lakini pia ametaka Wizara ya Kilimo kuweza kushirikiana na Wizara ya Elimu na Sayansi kuanza sasa mchakato wa vyuo na vyuo vikuu vya kilimo vya kikanda ambavyo vitakuwa vinatoa shahada ya kuendana na ikolojia ya kilimo na mazao. Na mwenyekiti ndugu Mohamed Kawaida pia amesema hayo akiwa kwenye mkoa wa Kagera na Mbeya wakati wa ziara ile ya kuangalia namna gani vijana wanajiendeleza katika sekta hii ya kilimo katika mradi wa BBT. Na amesema kufanya hivyo kutasogeza utaalamu wa karibu kabisa wa wakulima, jambo ambalo litatekelezwa kwa vitendo na itakuwa ni kutimiza ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye pia aliamini katika sekta ya kilimo. Na kama ilivyo ada, wote mnafahamu chama chetu cha Mapinduzi ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Lakini pia ndugu Kawaida katika ziara yake ya kukagua mradi wa BBT ameyataka mabenki na taasisi nyingine za kifedha sambamba na sekta binafsi ziweze kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana moja kwa moja na Wizara ya Kilimo katika kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata mitaji, masoko, teknolojia za kisasa za kushiriki katika kilimo biashara. Tatu, ndugu mwenyekiti Kawaida amezitaka halmashauri zote nchini ambazo zinashiriki katika sekta hii ya kilimo ziweze kutenga ardhi kwa ajili ya vijana wote nchini kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini kuandaa mashamba makubwa, yani block farming, ambazo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amepeleka zaidi ya bilioni 361 ambayo ni fedha nyingi sana katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022 2023 kwa ujenzi wa miundombinu hasa ya umwagiliaji, yani irrigation farming. Ndugu mwenyekiti Kawaida vile vile ameitaka Wizara ya Kilimo kuweza kuhakikisha korosho ya kusini na mazao mengine yasitoke nje ya maeneo yao bila kuongezwa thamani na kusafirishwa kutokea maeneo husika, ambapo ametoa mfano bandari ya Mtwara inapaswa kusafirisha sehemu ya korosho Kutokea Mtwara. Na hii ni katika kuunga mkono kabisa jitihada za maksudi za Mheshimiwa Rais kwamba sasa tunatakiwa kusafirisha mazao yetu si kama malighafi tena, lakini kama bidhaa kamili, ili mchakato wa kufanya kuichakata ile bidhaa na mnyororo wa thamani ufanyike hapa nchini katika kukuza uchumi hasa katika sekta ya kilimo. Lakini hapa tunaona vijana wengi hasa watapata ajira na tutakuwa tumeendelea kulikabili tatizo hili la kupunguza ajira, kwa sababu mnyororo wa thamani utafanyika ndani ya nchi na tutasafirisha bidhaa kamili, si malighafi. Lakini mwisho, ndugu mwenyekiti amewataka vijana wote nchini kuweza kuiangalia sasa sekta ya kilimo kwa jicho la kipekee, kwani pamoja na kuajiri zaidi ya asilimia 65.7 ya Watanzania wote katika mnyororo wa thamani, hivyo kuna fursa nyingi na ni wakati sahihi sasa kuweza kuanza kuwekeza katika kujiajiri kwenye sekta hii nyeti ya kilimo. Na amewasihi vijana wote kuachana na upotoshaji wa watu wachache wasiotakia mema nchi yetu na kuona wivu mkubwa wa vijana wengine wakiaminiwa na wakiweza kumiliki ardhi. Na Umoja wa Vijana hili hautalikubali kabisa. Kwa wote ambao wanashiriki jitihada za makusudi za kuwakatisha tamaa vijana wenzetu ambao wameaminiwa kwenye huu mradi wa kuwavunja nguvu. Tukumbuke kwamba serikali imejiridhisha vya kutosha na imeamini katika jambo hili. Wataalamu mbalimbali wameshirikishwa. Sasa tukiacha hizi bla bla na kufuata kile kinachofanyika hasa field shambani, kwa sababu sisi kama jumuiya tumefika, tutajionea faida kubwa ambayo serikali inawekeza na kuhakikisha kwamba inapofika 2030 basi Tanzania inakuwa na uwezo wa kuzalisha kwa tija na kuweza kuilisha Afrika na dunia, kwa sababu ardhi yenye rutuba tumepewa, watu na nguvu kazi. Lakini pia mwisho, kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya mwenyekiti tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutuamini vijana wa Kitanzania, hasa vijana wa Umoja wa Vijana. Na kama mnavyofahamu kwamba jumuiya yetu moja kati ya majukumu yake ya msingi ni tanuru la kupika na kuoka viongozi bora ambao wanakwenda kuwatumikia Watanzania maeneo mbalimbali. Kwa hivyo, kwa kuliona hilo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza kwa kuendelea kutuamini, ambapo mtendaji mkuu wetu na katibu mkuu Kenan Kihongosi ameaminiwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuiongoza wilaya ya Urambo kama mkuu wa wilaya. Hii inadhihirisha wazi kwamba tanuri hili la kupika na kuoka viongozi linaendelea kufanya vizuri. Niwashukuru sana waandishi wa habari na Watanzania wote kwa kutusikiliza. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na karibuni sana makao makuu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.